Ni siku nyingine tena ambayo imetukuka na tuko na Mkude hapa. Yeye ana lipi la kuzungumza mara baada ya mnyama kupoteza mataji yote ambayo alikuwa akiyashindania msimu huu. Mkude, habari za muda huu?
Salama kwema ndugu zangu.
Uko sawa sawa?
Alhamdulillah sana tu.
Watu wanatamani kusikia wana Simba mkizungumza.
Simba tupo. Wanataka tuzungumze lipi? Sisi tupo, tumepoteza. Tunajipanga.
Furaha yao hivi sasa juu ya kelele ambazo wanazisikia baadhi ya mashabiki na wanachama kumwataki Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa wanachama. Wewe unaungana na hao ambao wanaungana kusema kwamba aweze kung'atuka kwenye ngazi za uongozi.
Au kwanza wanatiwa pressure na wale naenda kusema. Naenda kusema ndo wanasababisha watu wawatie pressure.
Naenda kusema wapi?
Wapo watu naenda kusema kwa mama kama nyimbo. Wapo. Sasa wale ndo wanatia pressure kwa sababu back to back tumefungwa mara 4 si mara 5 is okay. Anyway, Mangungu kama Mangungu ni mwenyekiti na kachaguliwa kwa sheria. Kwa hiyo tunaposema atoke inawezekana, lakini kama lengo kung'oa basi sio jino moja tu. Kama yanauma yote yatoe yote.
Mkude, kwa faida ya mtazamaji wetu, kwa wale ambao wanapiga kelele kwenye mitandao ya kijamii, tungeomba utoe elimu kidogo.
Ndio.
Je, wanaomvaa Mangungu wako sawa sawa? Aidha wanatakiwa kufanya nini kuhakikisha kuwa wanatibu kidonda ambacho kinaendelea kuwakumba wekundu wa Msimbazi juu ya msimu mbovu ambao umeonekana msimu huu licha ya kufika fainali ya CAF Confederation Cup?
Inawezekana kwa sababu kila mtu ana mtazamo. Kama wamemuona Mangungu ana matatizo, anawezekana kwa sababu watu wote hawawezi wakakaa Tanzania nzima wakakuelezea Mangungu tu. Ila mimi kama mimi mwanachama wa Simba pia nimeona kama lengo ni Mangungu awe wa kwanza, lakini turudi na chini hapa.
Yes.
Chini hapa hapa chini hapa. Haiwezekani kila siku sauti ikawa moja. Wenzetu kocha anachukua kombe leo, kesho anafukuzwa. Sina maana Fadlu, lakini kuna mtu pale ndani ya Fadlu anaitwa Suleiman Matola. Hatumuoni huyo, tunamuona Mangungu tu.
Nani?
Suleiman Matola. Kama tunamuona Mangungu na pale chini pale Suleiman Matola azungumze, si ndio hivyo?
Zungumzwi kabisa yule.
Naona mganga wake mzuri yule Muha. Inawezekana mganga wake mzuri yule Muha. Haiwezekani sauti ya Matola ikawa miaka yote. Matola toka anacheza mpira Kibadeni msaidizi mpaka leo.
Hazina Simba ile.
Haiwezekani ikawa kama ni hazina basi tumchukue na Kibadeni, maanake hajawahi mtu kuvunja hatriki yake mpaka leo. Kama lengo kumheshimu mtu, kama lengo kusema mtu alisaidia kitu fulani miaka mingi, basi na tukamchukue na mzee Kibadeni pale. Maana ndio hamna mtu aliyovunja rekodi yake. Sasa kwa nini Mangungu is okay? Anajulikana kwa sababu toka huko alipotoka tunafahamu.
Shida iko wapi sasa Young Africans huwa wanawaweza wapi? Kwa sababu tunazungumza mpaka hivi sasa mara ya tano mfululizo wanapata matokeo ya ushindi dhidi yenu. Ushindi kwenu umekuwa ni kama njozi ya kuota usiku ukiwa uko macho.
Ndio maana nimesema hivi, ili ukitaka uipoteze network lazima ung'oe mnara. Kama unataka kutoa network lazima ung'oe mnara. Yanga sio watatufunga sana.
Ang'oke nani sasa?
Kama Mangungu anaondoka na Suleiman Matola waondoke. Alafu Simba tunaanza upya. Yaani Mangungu akiwemo na Suleiman Matola, kijana wangu kweli alifanya kazi kipindi hicho, lakini kwa sasa mimi peke yangu ndio nitakuwa mtu wa kwanza kumuelezea Suleiman Matola.
Unataka kuniambia aking'oka Suleiman Matola pamoja na Murtaza Mangungu kama ambavyo shinikizo la walio wengi, Simba itarudi kwenye mstari uliotukuka na kuweza kushindania mataji na kushinda mataji?
Yaani kwanza wa kwanza wale naenda kusema kwa mama hawatufungi tena. Wale naenda kusema hawatufungi tena. Kao watu wakiondoka wale naenda kusema hawatufungi tena.
Shida iko wapi sasa? Wanahusika kwenye namna ipi kuhakikisha kuwa nyinyi mnapoteza mchezo?
Kaka, njaa imemshinda nini bwana?
Imemshinda nani?
Yaani ya kwamba hivi njaa imemshinda bouncer. Yaani njaa imemshinda bouncer hata inue nondo vipi?
TAKUKURU wahusike sasa hapo.
Sasa unapokwenda kwenye TAKUKURU tutakwenda kutafuta vigezo vingine. Ila iko hivi. Tukitaka kutafuta network, kutaka tuseme tutoe network eneo hilo, basi tung'oe mnara. Kama mnara utakuwepo, network itakuwepo. Hakuna tutakachokifanya Yanga wasijue.
Hakuna?
Tutakachokifanya Simba Yanga asijue.
Kuna watu ndani.
Kama yani wako wengi. Yani hao wako wengi, ila kuna wakubwa kidogo ambao sasa kwetu wana nguvu
Dabi hii mmekwenda kucheza mkiwa mna mfarakano.
mkubwa tu, kwa sababu kwanza tulikuwepo hatukuhitajika kucheza hii mechi. Pia na uongozi wangu wa Simba naweza nikawalaumu pia. Kama lengo ilikuwa sio kucheza, sio kuzima simu. Yaani lengo kama ilikuwa sio kucheza mechi, basi sio kuzima simu.
Ungeonyesha msimamo kama watani.
Unakwenda unaonyesha msimamo, na ukitaka umuonyeshe adui yako, yani ukitaka kumzuru adui yako, wangeenda hata kwenye mechi pre-meeting wangeenda, wangerudi. Una simu mnapokea siku ya mchezo, unaweza ukapeleka timu na trote afu mnaondoka. Wanachukua pointi 3, jambo limekwisha. Lakini haiwezekani unazima simu, uonyeshe ushirikiano wote, timu ushawaambia wachezaji mechi hakuna, Alafu leo hii sintofahamu zinatokea saa 8 saa 9 tunaiona timu inakwenda kucheza bila morali.
Mkude, kwa ujumla msimu huu umeuonaje kwa upande wa timu yako ya Simba Sports Club kwa ujumla juu ya mashindano yote ambayo wameshindania? Je, unaona ya kwamba Simba inapaswa kuingia sokoni na kusajili vikubwa, aidha tunaweza kuboresha maeneo machache ili kuelekea katika msimu unaokuja?
Yaani hata tungechukua kombe la dunia la Afrika, hata tungechukua kombe la dunia la Afrika, hakuna klabu itakayechukua kombe afu isifanye usajili. Yaani swala la usajili liko pale pale. Ila ni kuboresha sehemu gani tunatoa, sehemu gani tunaweka sehemu gani.
Umeuonaje msimu kwa ujumla?
Msimu kwa huu mimi nitashukuru kwanza, wamenisaidia sana. Ile timu ukielezea kama timu, kama ni makosa yapo madogo madogo mno. Na katika timu zote zilizopita ambazo watoka hiyo Simba wanaiona nzuri. Mimi naweza nikasema Simba hii ni nzuri kwa sababu imenifuta machozi mengi. Kwanza kucheza fainali ya Afrika. Pale tulikuwa tunateseka sana. Pale tulikuwa tunateseka sana na wanaenda kusema kwa mama kila
Sio quality ndio iliamua mechi. Quality ya wachezaji.
si ndio Simba hiyo? Au huyo mchezaji alikuwa anafuatwa zege.
Quality ya wachezaji wa Yanga iliamua mechi ya dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo ile pale mechi ndo mama nalaumu viongozi wote, sio Mangungu peke yake, wote. Kama walikuwa na nia mechi kucheza, wangeitangaza mapema mechi tunacheza na wachezaji, na sisi pia tuwe na morali mechi tunacheza. Lakini haiwezekani mechi hatucheze au mechi mko kimya, alafu mnanipelekea timu.
Mkude, peleka salamu zako kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club, wale ambao wameiumba kiimani hivi sasa kufuatia matokeo ambayo yamewaharibu kiakili ya dabi ya Kariakoo, kwa sababu mara ya tano mfululizo ni kama wameingiwa na ubaridi hivi, wengine wamehususia kabisa mpira kutazama na kufuatilia.
Ndio maana mimi nasema siku zote kwa wale wenye Simba yetu kama sisi. Sisi wenye Simba yetu hatuna ile morali, na ndio maana ukuta kama sisi tupo kimya.
Semeni baba ubayo bwe.
Ila nataka niwashauri tu wale wenye Simba kama mimi, hawa naenda kusema wasiwatie pressure. Wakiwatia pressure ndo tutakwenda kwenye uongozi, tutakwenda kwenye timu, tutakwenda kwenye wachezaji, tutakosea.
Mkude.
Sasa hivi huu ni kipindi cha usajili, tuwatie moyo uongozi wetu, watusajilie wachezaji wa kuipambania Simba. Watusajie wachezaji wa kuipambania Simba. Alafu pili, tunapokwenda kwenye michezo pia na msemaji wetu, afisa habari wetu, tunampenda na slogan nzuri sana. Tunapokwenda kwenye mechi yoyote ile, asituite tu sisi, arudi awe anasema kama wengine, mechi hii tukipotea tutakuwaje? Ili wachezaji wajue kumbe hii mechi tukikosea inakuwa kuna watu tunawaumiza. Juzi watu wamekufa, hajakufa mtu wa ndugu wa mchezaji, hajakufa ndugu wa kiongozi yote, waliokufa ni sisi. Tunapigwa goli, mtu anadondoka, sisi huku ndo tunakufa, sisi ndo tunapata tabu. Kwa hiyo hao wenzetu hao wanaenda kusema, wewe waangalie unapoelezea na yule jamaa yao mtaalamu wao wa kuzungumza zungumza ovyo yule.
Alikamwe.
Anapoelezea anaelezea kwa msisitizo, je, tukifungwa tutakaa wapi? Uso tutaweka wapi? Kwa hiyo hata wachezaji wanaingia morali huo. Wachezaji wetu wanaenda kucheza dabi kama wanaenda kucheza na Namungo. Wachezaji wetu wanakwenda kucheza dabi, wanaenda kucheza kama wanaenda kucheza na Lipuli.
Hicho ndo kimewaponza.
Hiyo ndio kubwa. Wachezaji wa wenzetu wanapokwenda kucheza dabi wanagongana kama dabi hiyo ambayo walikuwa huko mwaka 76. Dabi gusana, dabi gongana. Dabi kuwa na uchungu, nikifungwa naumia, nitataniwa mwaka mzima. Ene wewe mchezaji utahama, kuna watu wapo. Mchezaji dabi nzima ya Simba Sports wanaocheza dabi Simba ni wachezaji watatu tu.
Nani na nani?
Yaani Kibu Dennis, Shomari Kapombe na Shabalala ndio wanaumia na dabi kama tunavyoumia sisi huku. Wengine wanacheza mpira kwa sababu ndio kazi yao, haifiki vile. Dabi umaneni, dabi gonganeni. Na si nje tunatia kelele. Angalia wale wana mpira gani, naenda kusema wanagongana sana.
Unaongea kwa uchungu Mkude.
Wachezaji wa kigeni wanaambiwa na wachezaji wazawa, hii ndio dabi. Wale wote wale wanatusikilizia sisi, wanaokufa wale ndio wenzetu wanawaambia hivyo. Pacome anagongana kama vile unaweza kusema kazaliwa nchi hii bwana. Lakini unamkuta sisi kuna sawa striker wetu nani gongana, lakini anagongana kutokana na morali gani? Anagongana kutokana na morali gani?
Kana Mkude amekugusa, unaongea kutoka moyoni.
Kwa sababu sisi tunapokaa tunaielezea Simba, watu wengi tunaielezea Simba kabla imefungwa na Yanga. Ukielezea Simba kufungwa na Yanga jana, mtu wa Yanga ana uwezo kwamba na juzi na kule siku ile katufunga zaidi ya mara 5. Na ndio maana nawaambia hata unavyosikia Pele mfungaji bora au Pele ana magoli mengi kuliko kuna Veiala. Kwa sasa hivi ndio kuna wafungaji kuliko msimu huo. Kwa hiyo ili turudi katika Simba yetu, tusimame katika Simba yetu, tuache futuku futuku zozote zile, tutengeneze timu sasa. Kwa sababu lengo kujenga timu na Simba ndio ile tunaijenga. Tujenge Simba vizuri, tugongane nao. Ila dabi ikikufika neno dabi, wachezaji na sisi tuambiane kabisa. Ikiwezekana timu hata uitwe mkutano wa hadhara ule kama tunaofanyaga mkutano wa uchaguzi, tukawaambie wachezaji sisi wenyewe, Wanakufa ndugu zetu na tunaonyesha hadi makaburi. Huyu baada goli fulani, huyu baada goli fulani. Nyinyi nini shida? Gonganeni basi. Nyinyi ndo tunawasikiliza kule ndani. Kwa sababu sisi tutatia kelele, tutakaa jukwaani. Pale watakaa watu 11 kule 11 kuna watu 22 ndio wanaoamua mchezo. Kwa hiyo sisi siku zote tunateseka sehemu hiyo.
Mkude, mimi nikushukuru sana na nadhani hata mashabiki wao umekusikia juu ya ujumbe ambao umeufikisha. Umeongea kwa hisia kali sana, Na naamini wataweza kufanyia kazi kuelekea katika msimu unaokuja.
Sana. Hilo ndo kubwa, na mimi pia nawashukuru na nyinyi ndio wa kutufikishia sauti zetu. Sisi tunasema, lakini tutasikika vipi? Nyinyi ndio wa kutufikishia zile sauti zetu.
Shukrani sana.
Asante sana.